Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, watu baada ya kumuona Zari the Boss Lady design kama anaendeshwa na mapenzi, Karima Story naye ameamua kuingia chimbo
Kitambo sana.
na kuja na posti ya zamani sana ambayo Zari the Boss Lady alishawahi kuiposti akiwa yeye pamoja na Diamond miaka ya nyuma huko 2016 hivi.
17, 16, 10.
Unaona?
Okay.
Sasa Karima Story akaichukua hiyo posti na kuja kuandika kwamba watu na kwamba Zari the Boss Lady sasa kwenye ile posti alikuwa ameandika kwamba yani amejiposti akiwa yeye na Diamond, au sio? Wakiwa kwenye boti hapa.
Yeah.
Alafu na kuandika kwamba watu na bai zetu bwana.
Watu na mabaye.
Watu na bai zetu bwana. Nyakunyaku hawezi hata wakaposti wa kwao.
Kwa maanake alikuwa na Mondi.
Manyakunyaku.
Alikuwa na Mondi hapo anamsifia.
Hapo alikuwa na Mondi sasa anamsifia kwamba Karima Story anasema haya ni maneno ambayo Zari alishawahi kuyaongea.
Okay. Okay.
So Zari the Boss Lady anasema watu na bai zetu bwana.
Okay.
Kweli hapo Diamond alikuwa anampendaga sana Zari.
Mapenzi ya moto hatari sana.
Penzi ya moto. So anasema nyakunyaku hawawezi hata wakaposti wa kwao. Nishawambia, told you, nishawambia. Kama hawezi kukusifia ukiwa nje, basi usimpe good good, usimpe vitu vizuri mkiwa private. Yaani kama hawezi
Kukuonyesha mapenzi
kukukubali au kukuonesha mapenzi ya dhati mbele ya watu, basi mtakapoingia chumbani na wewe usikubali kumpa vitu vizuri.
mbele ya watu. Vizuri mkiwa wawili, kwa sababu ulishindwa kunitangaza nje kule.
Ulishindwa kujiproud ukiwa na mimi nje ya watu, basi sasa kupe vitu vizuri tukiwa private.
Okay. Ko
Anasema you know what? Kwamba mnajua nini ninachomaanisha, right? Akasema kwamba anasema jaribu kumtagi yule ambaye unampenda na umtakie usiku mwema.
mwema.
Mtagi unayempenda umtakie usiku mwema.
Kitambo sana hapo. Mwema.
Alafu akaandika kwamba to whom it may concern.
Okay.
Sasa Karima Story baada ya kuchukua huo ujumbe akaja akauposti, alafu nakuja kuandika kwamba jamani, jamani, tubakisheni maneno ya akiba.
Sisi tunaongea tunamaliza
Tuongee lakini tubakishe maneno ya akiba.
maneno ya
Zari the Boss Lady, njoo uone ulivyokuwa na mahaba. Leo kiko wapi?
Kwamba inabidi tuwe tukiwa tunaongea vitu tuwe na kikomo.
Leo kiko wapi? Tubakishe maneno ya akiba.
Kwamba Zari the Boss Lady, wewe ndio unasema hivi, leo hii uko wapi?
Anasema kwamba mimi sioni kama kuna shida. Huyu comment za watu sasa hapo.
Okay.
Huyu hapa anasema mimi sioni kama kuna shida, maana enzi hizo alikuwa naye. So alikuwa na uwezo wa kufanya chochote na kusema lolote juu ya mpenzi wake bwana, kwa sababu alikuwa anampenda.
Kwa sababu alikuwa anampenda kabisa,
Huyu hapa anasema kabisa, kwa sababu kwamba na usisahau kuwa aliacha bwanake na watoto. Akajua kwamba kwamba na watoto kakujia gai wa rika ya mdogo wake, kwamba okay, kwamba aliacha bwanake na watoto wake akamfuata mwanaume ambaye ni rika wa mdogo wake, la mdogo wake.
akamfuata mwanaume. Okay.
Asema kwamba kama sio utoto ni nini?
Kwa maana yake nani Zari the Boss Lady aliwacha watoto na mume wake, akamfuata kijana ila mdogo wake.
Na mume wake akafata ambaye ni rika wa mdogo wake. Sasa kwamba nyie ndo wale wale mtakao kukotwa ndimi siku ya kiyama. Ivan na Zari waliachana kitambo, wakabaki kulea watoto kama hivi hivi na Mondi. Baadaye Zari akampenda Mondi, huku Ivan yuko kwamba yuko na kwamba dash. Anasema kwamba Original East, hebu zungumza bwana.
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba sijui ni kwa nini watu wako negative hivyo jamani.
Unafikiria negative.
Sasa kwamba hata wewe mwanzo na mpenzi wako ulikuwa hivyo, vitu vingine msiongee, mapenzi hayana dhamana bwana.
So huyu hapa anasema kwamba hata kawe Kalima Story mwanzo na mpenzi wako labda ambaye umeshaachana naye.
Ambao ulianza naye labda mlikuwa mnaonyesha mapenzi ya dhati, mnaonyesha of course waga hizo moment waga zipo na hazipingiki kwamba ulipitia moment fulani tulikuwa tunafurahi sana, kuna mdada fulani kwa naye hivi na hivi, tulikuwa tunapendana sana, mwisho wa siku ilikuja tukawa tumeachana hivyo.
Mlikuwaga hivyo. Kweli.
Kwa zile kwa mfano labda kuna mposti, kuna watu wanaishi nazo, wanazichukua zile, kwa unaandika kama caption ndefu sana za kuhusiana na mke wako sasa hivi ndio mshagaachana. Kwa hiyo mambo aga yapo.
Kwa sasa kwamba tunaomba na yeye mida hii amposti by wake au na yeye kanyakua mahala hawezi kumposti ila kama haikopeshi. Ana maana gani? Kwamba ila karma haikopeshi.
Haikopeshi. Kwamba amposti nani, amposti nani bai yake, okay, wanamwambia Zari sasa yani kwamba na yeye sasa hivi aposti sasa tena bai wake.
Anamwambia Zari. Bai wake. Okay, kwa sababu kwenye ujumbe wake hapa amesema kwamba manyakunyaku hamwezi mkaposti.
Kwamba amweze kuposti. Kwa maana yake watu wanasema kwamba kumbe sasa kwa mtu manyakunyaku na aposti sasa hivi bai wake mpya.
Na yeye aposti sasa hivi. Kwa sasa kwamba mahaba au ulikuwa ni ujinga. Kwa sasa kwamba Tanasha ndo kafika Bongo, ila anayezungumziwa ni Zari. Alivyokuja Zari, Tanasha hakutajwa kwenye peji yoyote. Alikuwa ni Zari, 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 Zari. Nyota ya huyu Zari jamani sio ya kawaida, na hakuna mbongo mwenye nyota kama hii, hakuna.
Kwa nchi nzima jamani.
Kwa sasa kwamba nimeamini Zari anawasumbua njaa kali sana Bongo. Kwa sasa kwamba lakini alipendwa bwana. Kwa sasa kwamba haijalishi, lakini jamani lilimfika kwamba lilimfikiaga muhusika enzi hizo, mengine maneno tu ya waja. Kwa sasa kwamba ila kwamba kipindi hicho sasa hilo dongo lilimfikiaga muhusika.
Nilimsikia mhusika itakuwa labda kwa hata lengo hata Hamisa kwamba alikuwa anawekwa private, alafu alikuwa na yani hatangazwi
Kwamba manyakunyaku kwa ni Hamisa kwamba kama umeshindwa kunitangaza kwenye private, kwenye public, basi siwezi kukupa gudi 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 ndani.
ndani
Kwa Hamisa yeye anashindwa kutangazwa public, lakini ndani pia anatoa gudi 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 gudi.
kwa watu. Alikuwa anatoa mambo fresh da
Kwa sasa kwamba ile wabongo bwana. Kwani hujui Tanasha kwamba kwani hujui wa Tanasha, mbona kama kila kachacha kwamba kachachukua, mbona kama kila posti kachachukwa.
chachukwa.
Anasema yani hakuna hata mtu anayejua ukweli wa hizo family. Anasema ila mlivyojipanikisha sasa, du mwenzenu Kalima Story anaingiza pesa tu. Sasa kwamba ukielewa na kwamba ukielewa na penzi, ukilewa na penzi unajisahau sana.
Mapenzi yakikuzidi, mapenzi ni moto kweli.
Mapenzi mwanangu, mapenzi yaga ni moto.
Kwa hiyo unajikuta unahisi kama vile mimi ni wa jumla kwa huyu jamaa, au mimi nitakuwepo kwa huyu mwanamke siku zote. Mwisho wa siku mnakuja kuachana, unasema da, sasa tulikuwa na moment fulani ambayo tulikuwa tunazipitia, tulikuwa tunafurahia mapenzi nini vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku tumeachana.
Huyu hapa anasema aibu kwa Zari, iko wapi King Bae? Kama uwezi kunitambua public, siwezi kukupa vitu good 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 in private bla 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 bla. Nao wewe yako wapi?
Watu wana mambo, wanatunza kumbukumbu.
Acheka comment yako hapo chini, sita pita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.